Kwenye upuuzi wenu, hataki mazoea na mtu yoyote. Kajala hataki mazoea na mtu. Kasema kanituma, kuanzia leo msitumie picha yake popote pale.
Naam, naam, naam,
Hataki picha yake itumike vibaya. Kajala hataki ujinga wa mtu yoyote. Nikiwa kama mwakilishi wa Masanja Family, kasema hataki picha yake itumike vibaya.
naam. Mimi nafikiri hili swala
Tunaenda kufungua mashtaka kwa kutumia picha yake.
umeliuliza ni muhimu sana na watu wanataka kujua hili, nitamwachia Mwijaku kwa sababu Mwijaku hilo analijua,
Wote mliohusika na hili tukio, Kajala akasema anafungua mashtaka kesho Jumatatu.
Kwani Juma, kosa liko wapi labda?
Hilo Mwijaku analijua Na ili uingie kwenye
Kabisa.
Ni timu ya wauni ambayo inazalilisha wanawake, timu ya wauni ambayo inazalilisha wanawake.
ndoa ya sheria lazima usilimu. Yaani Mwijaku unalijua, tunataka huyu bibi huyu, sikiliza Mwijaku, huyu bibi akitaka kuingia ni mahusiano, amempenda huyu bwana, huyu kijana, basi yeye aingie tu kwenye Uislamu.
Kila mwanamke anasema vibaya. Kajala katukanwa sana, nadhani nyinyi waandishi habari wote mnakumbuka na mnajua, katukanwa, kasemwa vibaya. Kwa hiyo iwe marufuku, kasema hataki, hataki msamaha wa mtu yoyote.
Yani hakuna kitu kingine. Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Nimetumwa jamani, nimetumwa na nimelifikisha ujumbe.
Ili ndoa yao Mwenyezi Mungu aibariki.
Spika iongee nikate bwana, mnanikata stimu
Na Mwijaku yupo, ni fundi huyu. Bwana, hili swala tunakuachia Mwijaku, hii ndoa.
kama wewe koma ile Mwijaku.
Bwana, hii ndoa hii ili tuweze kukamilika.
Mimi ni msemaji wa Masanja Family.
Wewe masharti ya ndoa Mwijaku unajua, na ndio maana na mimi nimekuja ili nikusisitizie hili, kwa sababu
Hataki jina lake lihusishwe wala picha yake ihusishwe na mtu yoyote kwenye jambo lolote.
Juma, tunaomba ushuke, ujumbe umfikie Mwijaku pale ambaye anahamasisha kwamba
unaporejea kwa Mola wako basi urejee ukiwa umekamilika.
Hata hapa ujumbe unamfikia,
hapana, Mwijaku asikii kule.
Mimi
Au unamuogopa?
anasikia.
Au unaogopa?
Utakuwa unamuogopa Juma eh?
kunakuwa na mitihani ndio
Lakini usisogee pale. Hivi ndo namna ambavyo anashuka.
Shuka.
Namna hiyo.
Nini Mwijaku?
Umesema? Ehe, tunaomba kusikia. Juma umesema? Juma umesema?
Rudia tena Juma maneno yako.
Rudia Juma.
Kajala hataki.
Amesema?
Mwacheni Kajala.
Hamtaki nani Kajala?
Mtu yoyote, yaani hiyo nishaelewa. Sio mpaka nimtaje mtu jina. Kajala hataki. Hii Tanzania huru bwana.
Utaamini vipi kama Kajala amekutuma wewe kuja kumsemea?
Sio lazima. Huu ni udhalilishaji.
Amekutuma.
Endeleeni kuwadhalilisha wengine. Kajala hataki.
Yeye bwana Rajabu afanye tu ni kumplizi dada huyu.
Hataki, hataki.
Kumplizi sana huyu dada huyu.
Yule naye shehe mkuu anakaa anaongea mambo ya kijinga, kuna mambo maana yanaendelea.
Na sisi tunamwombea Allah amplizi aingie kwenye ili mahusiano yao ya ndoa yawe
Kamanda, na wewe umetumwa? Na wewe umetumwa? Mjumbe wa
Mjumbe wa hatutaki, hatutaki, hatutaki.
ndoa ambayo inakubalika kisheria. Mimi nimefurahi sana leo.
Nikiwa kama mjumbe wa Kajala Masanja, hatutaki. Kasema anaenda kufungua mashtaka kesho.
Hilo limeisha. Mimi nikushukuru.
Wisa, zungumza kitu
Kwa hiyo
Kushtaki anaenda kushtaki nini?
Wisa.
Picha yake imetumika vibaya, jina lake linatumika vibaya, hataki.
kutakuwa na wadogo tuko nao, kwa ni mitihani mingine tuko nao hapa
Lakini mbona tunasikia kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana?
Hawezi na haitokuja kutokea kwa
mitihani. Kwa hiyo
Na
sababu ana mahusiano yake serious sasa hivi.
ni watu ambao wanataka watu waendelee kuzini.
Ana tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa Tanzania.
Sisi tunataka tumwombee Bwana Rajabu, kama una nia basi lazima
Mnataka mumharibie ugali
Hapa anaenda kumshtaki nani sasa?
uhakikishe kuwa unabadili dini.
Harmonize yeye
aliyeweka picha yake pale.
Sasa katika kubadili dini, sisi ni waamuzi upande wa
ni nani sasa?
Tafuteni aliyeweka picha yake.
kimbele, tulimwambia lazima abadili dini au tatu Lolote.
Nipo hapa kwa ajili ya ile picha ya Kajala tu. Aliyetumia picha ya Kajala ndio tutadili naye.
Yeye yuko wapi?
Kajala akasema hataki mazoea na mtu yoyote.
Naam, huyu bwana anasema katika hili, wamemwambia yule bwana ili ndoa iwe kamili kabisa na Mwenyezi Mungu aweze kupokea hii ndoa.
Kanituma kama msemaji wa familia. Mimi naitwa Lokole. Yaani fikisheni salamu kwa wote ambao wamehusika na hiki kitu.
Utaamini vipi kama Kajala kakuagiza wewe?
Anasema huyu bwana amemshawishi yule bwana yule bibie aweze kubadilisha dini, aingie kwenye dini ya Uislamu, dini ambayo hata
Mimi ndio nishakwambia. Mpaka nafanya hivi ninamaanisha Kajala yupo na mahusiano yake mapya na hajarudiana na